Hakika ni shamla shamla za kuwakaribisha wageni kutoka South Africa bondeni huko kwa Mzee Madiba siku ya tarehe 17 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Katika hatua za kuitafuta nusu fainali ya CAF Confederation Cup, shamla shamla hizo zinazohusisha matukio mbalimbali hasa katika kuelekea mechi hiyo ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Matukio hayo yakiwemo ubandikaji wa stika mbalimbali katika daladala na bajaji kwa ajili ya kuhamasisha watu kufika kwenye dimba la Mkapa siku ya tarehe 17 Aprili mwaka huu. Ahmed Ally, msemaji wa klabu hiyo, kama anavyoonekana, amekuwa ndiye mkuu na msimamizi wa kampeni hizo. Kampeni hizo za shughuli za uhamasishaji zimefanyika sehemu mbalimbali ikiwemo Kigamboni, lakini shughuli yenyewe rasmi ilianzia Chang'ombe maduka mawili, kisha kupitia usafiri wa pantoni walitoka feri na kuelekea maeneo ya Kigamboni. Kama unavyoona katika video ni Ahmed Ally akiwa katika shughuli za ngoma pamoja na wanasimba wenzake. Kampeni hizo mashuhuri kabisa zilikuwa zikilenga kuwahamasisha mashabiki kununua tiketi na kufika katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 17 Aprili mwaka huu ili kushuhudia timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba wakimenyana na vijana hao kutokea South Africa kwa Madiba ambao ni Orlando Pirates. Tukumbuke klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waliruhusiwa na shirikisho la CAF Confederation Cup ya kuwa wameruhusiwa kuingiza mashabiki takriban 65,000. Hivyo kampeni hizi ni kwa ajili ya Simba kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Uongozi na wanasimba wote wakiamini ya kuwa uwezo wa mashabiki kufika uwanjani na kuimba nyimbo zao kama alivyokubaliana itakuwa na athari chanya katika wao kupata matokeo, ili watakapoenda huko South Africa waweze kumenyana na Orlando Pirates wakiwa na faida ya ushindi kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Asante sana. Hii ni Habari Kwanza. Shukrani kama umesubscribe katika YouTube channel yetu. Ila kama hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo, burudani na habari kutoka mataifa mengine. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.